Now, the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, has moved to court seeking to stop the illegal sale of public land gazetted as a cultural heritage site in Kwale County. The commission, through an application dated 6th May 2025, sought to halt a sale of the property as advertised by two individuals due to contestations on ownership of the property. Moses Wanjala reports.
In the court documents seen by NTV, EACC seeking preservation orders restraining Mohamed Hamis Mwashumba and Ali Madrash Mwagarisha from alienating, disposing, transferring, charging, leasing or subdividing the parcel of land number LR number 13445 located in Tiwi area of Kwale County. EACC says the land in question has been advertised for sale at a value of 1.4 billion by the two who claim to own the property.
Uchunguzi wetu ina two sides. Ya kwanza tunataka kujua wale ambayo wanahusika na unyakuzi wa huu ardhi, na ya pili ambaye ni muhimu zaidi ni kuregesha hii shamba pamoja na msikiti to the public. It is a national monument. We know it was gazetted as a national monument in 1927.
The property was listed in Ndung'u Commission report as an illegal and irregular location of public land vested under the National Museum. This is parallel to an already registered grant that preserved the land for public purpose as an Islamic center for the Kwale community under the management of the Kondo Development Committee.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikiwemo upande wa executive pamoja na upande wa assembly, bado tunashikilia msimamo wa kwamba ardhi hii ni ardhi ambayo ni ardhi ya umma, ni ardhi ambayo iko katika himaya ya huu msikiti wa Kongo, kwa sababu mbali tu na masala ya kidini, pia ni ardhi ambayo iko katika ile turathi za kitamaduni.
EACC has registered a notice of caution over the property at the land registry to prevent any further transactions and urged both public officers and the public at large to remain vigilant.
Ni wale ambayo wako wananyakua hiyo shamba wako nyuma, wanajificha nyuma ya wale ambayo majina yale yako hapo, lakini tutapata, manake tutajua yule mtu yoyote ambaye amehusika katika hii shamba, kuanzia documentation ile ambayo imekuwa filed kotini, ni nani walihusika, kama kuna titles zimetengezwa, ni nani wametengeza, wale public officials ambayo wamehusika katika hili shida ambayo saa hizi tunashuhudia, tutaanzana na hawa.
The court has granted interim orders pending the hearing and determination of the application on 10th June. Moses Wanjala, NTV.